Baba alikufa, nilikuwa na akili ya kusoma na singeweza kusoma kwa sababu hakuna mtu wa kunipeleka shule. Mimi mwenyewe ndio nimeng'ang'ana, nimesoma, leo hii naitwa Dr. Bishop Mang'eti. Hakuna mtu anayekutana na shida nyingi kama mchungaji. Hakuna mtu mwenye anaweza pia ona shida kama mchungaji. Kununua mashamba na kujenga. Na mimi nashukuru. Nikafika mahali nikaona unaamka asubuhi mitandao zimejaa, changia huyu, changia huyu, huyu hajaenda shule, huyu amekufa na hataki kuzikwa maana hakuna shida. Watu wanachanga pesa barabarani na sahani hii yenye imechangwa tena wanakula wenyewe. Kanisa ni Glorious Gospel Center. Na hapa ndio tupo na Bwana ametusaidia. Mimi nataka niseme kama askofu, hakuna mtu anayekutana na shida nyingi kama mchungaji. Hakuna mtu mwenye anaweza pia ona shida kama mchungaji. Katika harakati ya kuchunga watu wa Mungu, nimeanza shule. Maana wazazi wanakaa hapa wapeleke watoto shule, nikaanza. Government pia inafaa tuwasaidie. Baada ya hiyo pia unapoendelea na kuchunga, nikaona watu pia hawana pesa, ndio nikaanza kitu kinaitwa Gloha Sacco. Imesaidia watu kununua mashamba na kujenga, na mimi nashukuru. Nikafika mahali nikaona unaamka asubuhi mitandao zimejaa, changia huyu, changia huyu, huyu hajaenda shule, huyu amekufa na hataki kuzikwa maana hakuna shida. Watu wanachanga pesa barabarani na sahani hii yenye imechangwa tena wanakula wenyewe. Mimi nikakama up na kitu very strong ambayo inaitwa Gloha Family Welfare na iko kwa mitandao kila mahali. Hii welfare imekuwa ya msaada kwa watu wengi sana. Wewe toa shilingi 100, after 6 months tuna compensate maisha yako, unazikwa vizuri na imesaidia Wakenya. I'm happy. Number 2, kile kimenisukuma nianze mambo na kusaidia watoto kwenda shule. Mimi baba ameniacha, baba alikufa, nilikuwa na akili ya kusoma na singeweza kusoma kwa sababu hakuna mtu wa kunipeleka shule. Mimi mwenyewe ndio nimeng'ang'ana, nimesoma, leo hii naitwa Dr. Bishop Mang'eti. Kupata doctorate is not an easy job. Wewe huku unang'ang'ana na vibarua na huku unang'ang'ana na kusoma. Nikajikuta napiga mandazi barabarani nauzia watu. Siku nyingine mvua imenichapa mpaka yale mandazi wa kununua hakuna, mafuta imemwaga kwa kiraya. Nikaona wanafunzi lazima waende shule. Na ndiposa leo hii kupitia hii nataka niseme Wakenya ambao wananipata mnifuatilie kwa mitandao. Tunapeleka watoto 700 Jumamosi hii. Na itakuwa hapa Kitengela Nita. Watoto 700 wanaenda universities, colleges, different universities. Tunapeleka watoto university kwenda kusoma. Sababu gani tunafanya namna hiyo? Tumetembelea watu wasiojiweza kwa vijiji wapi. Mama unapata ni kiwete, hawezi kupeleka mtoto shule. Unapata mtoto mwingine amewachiwa shosho. Na hiyo yote inafanyika. Mimi kama Askofu Mang'eti, mmoja wenu wa Kenyans, watoto wasome, watu walio na shida mbalimbali wasaidike. Karibuni wa Kenya, twende mbele. Karibuni mkutano wa Nita Jumamosi. God bless you. Pesa unapeleka watoto 700 universities and colleges, unatoa wapi? By the way, hata ukipiga mahesabu kama mwanadamu wa kawaida, that's a lot of money. Wengine watafikia maybe niko na politicians wanaingia kutusaidia. Hiyo mkutano ya Jumamosi maneno na politics haipo. Hawa ni Wakenya wenyewe wanakuja pamoja, huyu anachangia huyu, huyu anachanga. Na mimi nashukuru sana Wakenya, mna moyo wa huruma kusaidiana. Katika harakati kama hiyo ndio tumepata watoto 700. Na watoto hao 700 tunapeleka university. Nataka nikuambie, ukifika pale Nita utashangaa. Wengine machozi yanawatoka kwa sababu msaada huo haujawahi kuwepo. Wamekaa kwa manyumba, wamedefer for 4 years hawajaenda. Hiyo ndio tutakuwa tunafanya namna hivyo, na msaada wetu iko open kwa Mkenya nationally, internationally. Yaani sikiliza, kama unapata sauti hii, unaweza ukachangia kile uko nacho. Huyu Mkenya ambaye ana haja na kusoma to remain in school na endelee na masomo yake. Sasa ukitaka maybe kujua tunapatikana wapi, wewe nenda kwa mitandao tu, ukiandika tu Gloha Family Welfare, www.glohafamilywelfare, unatupata kwa mtandao. Ukiendelea namna hivyo, ukitaka pia kutusupport, maana tunachukua huyu hela na tunachukua kwa huyu, tunaweka pamoja, tunasaidia mtoto kwenda shule. Ukitaka kutusaidia, kutujoin na kuendelea na sisi, paybill nakupatia ni 400 200, 400 200, hiyo ndio paybill yetu. Account number ni 111 5 666, yaani andika 1 mara tatu, weka 5, alafu weka 6 mara tatu, utakuwa umeshajiunga na Gloha Family Welfare, na ni cooperative Bank. Mtu asikuletee mwingine akakuletea, maana blockers watu wanakuwa hapo, wanaingia hapo, wanasema mara tunafanya tunafanya. Hapana, hiyo ndio account. Usione account nyingine ukaweka pesa. Weka pesa yake isaidie Mkenya na Mkenya atakuombea baraka na Mungu akubariki. Pesa zingine tunatoa kanisani tu, hii sadaka, watu wanakuja pamoja, tunaungana, tunasaidiana. Pia nimeshukuru niko na mke wangu mzuri, by the way. Mke wangu amenishika mkono sana mahali alipo, Mungu ambariki.